Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze mjadala wetu wa ndege ya Pan America ambao ilipotea, lakini baada ya miaka 37 ilionekana ikiwa na watu wale wale. Huu ni mjadala leo tunaangazia kitu kinaitwa time traveling. Katika time traveling miaka 1000 ni sawa na siku moja, yani miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kuna kitu kizito katika farasi hiyo, angalau kwa approach tofauti za sayansi juu ya muda. Hii ni HMG, karibu katika time traveling. Unajua, unapoangalia muda kisaikolojia, basi lazima utajikuta unauona muda kama hali fulani inayoflow, hasa kwenda mbele bila kurudi nyuma. Yaani muda uliopita ni halisi kwa kuwa kuna matukio yaliyofanyika na sasa hayawezi kuingiliwa kwamba yameshatokea. Sijui tunaelewana hapo. Pia muda uliopo sasa ni halisi kwa kuwa kama matukio yanayofanyika, lakini kwa muda ujao future hauna uhalisia mpaka pale matukio yake yatakapofikia, basi utakuwa halisi. Kwa maana hiyo tunahisi kwamba muda ujao future unaweza kuingiliwa na matukio yake kubadilishwa. Hii ni tensed theory ya muda na ndio inaobeba, inashabiriana na physical logic of time. Lazima uwe na ubongo kutambua hali hii, ndio maana inakuwa ni hali ya kisaikolojia. Inatakiwa uwe na ubongo mpana sana kuelewa mada hii. Lakini nadharia nyingine haiendani sana na hii, maana inauelezea muda kwa njia tofauti sana, kwamba je, muda una flow au kwa Kiswahili kizuri muda unapita? Hapana, muda haupiti wala hauendi popote. Muda kupita ni jambo la kufikirika na gumu kuelewa, lakini kwa mifano rahisi unaweza kung'amua uhalisia wake. Kwa nini muda haupiti au kwa nini muda hauflow kama tunavyohisi na kuona kisaikolojia? Kama muda unapita, basi lazima kuwe na spidi au mwendo wake halisi usiobadilika, hata kunapokuwa hakuna reference scale. Reference scale ni matukio au vitu vinavyosaidia kuona ama kupima tofauti ya muda, mfano saa, mzunguko wa jua, event au hata sisi binadamu wenyewe na kadhalika. Kwa njia rahisi inamaanisha kwamba yaani muda bila vipimo, je, upo? Ni kitu halisi pale kunapokuwa hakuna chochote kinachotokea. Pasipo na time reference, basi muda hauendi wala haurudi nyuma, ila sasa inabaki hapo hapo, maana hakuna tukio, na hii tayari inasambaratisha wazo la kuwa muda ni kitu kinachoflow. Hivyo kama nje ya universe pasipo na chochote muda hauendi, na hii ni sawa na kwamba muda kwenda ni matokeo ya sisi kuwa na reference object. Nadharia hii inawakilisha muda kwa mapana zaidi kuliko ile ya kwanza, na hapa ndipo fasi ya miaka 1000 ni sawa na siku moja, kwamba tunavyouona muda kama binadamu wenye ulimwengu kama reference ni tofauti na muda wenyewe ulivyo, kwamba past, present and future ni illusion kama Einstein alivyosema. Na relativity theory inachangia nadharia hii kwamba reality is relative, kwa maana ya kwamba kila kitu kinapata uhalisia au kinaweza kufafanuliwa kwa kuwa na reference ya vitu vingine ulimwenguni. Naweza kukupa mifano zaidi kuhusu uhalisia wa mambo unavyotegemea reference. Time traveling na time machine. Hivi ni vitu viwili vinavyohusiana kwa maana kwamba muda pamoja na kuwa na concept ngumu kabisa kueleweka, tunautazama kama mstari wenye uelekeo wa past, present and future. Na kwa kuwa tuna perception hiyo, basi tunaweza kusema kwa nini kusio na uwezekano wa kusafiri kutoka present kwenda kwenye future au past. Ili usafiri kwenda mbele ya muda au nyuma, utahitaji kifaa kitakachokuwezesha, na hivyo time machine ndio kifaa hicho ambacho kitakuwezesha wewe. Hiyo ni kwa ufupi zaidi, lakini tunaweza kuexpand mawazo hayo kutegemeana na wapi hasa unataka kujikita ili kuelewa zaidi. Mfano, katika ulimwengu maeneo tofauti yako katika vipindi tofauti vya muda. Kuna nyota zilizo mbali sana na zinaweza kuwa ziko katika muda uliopita, na ukifanikiwa kusafiri kwa kasi sana na kufika kule, basi utakuwa umerudi nyuma ya muda. Hii ni sawa na kwamba nyota hizo tunavyoziona sasa ni jinsi zilivyokuwa miaka mamilioni iliyopita ama matilioni iliyopita. Concept ya muda ndio inakuwezesha kufumbua macho zaidi kuhusu kusafiri katika vipindi vyake tofauti, kwa kuwa pamoja na uhalisia tunaouona na kufafanua muda ni sehemu ndogo tu ya ukweli wa muda wenyewe. Kama binadamu tuko katika mfumo wa kuona muda jinsi tunavyouona, na unapotoka kidogo katika mfumo huu unaweza kushangaa ni jinsi gani muda ulivyo, na hapo ndipo unaweza kupata picha na jinsi gani unaweza kwenda katika vipindi tofauti theoretical. Na labda vipindi hivi vina exit kwa pamoja, past, present na future ni sequences za muda zilizo kwa wakati mmoja. Kwa kufuata kanuni za Einstein za relativity, hakuna muda halisi na muda unategemeana na mwendo kasi pamoja na nguvu za uvutano. Kwa maana hiyo, kadiri unavyozidi kuongeza kasi ndivyo unavyozidi kupunguza upitaji wa muda. Kwa sayansi za Einstein, ukiweza kufikia mwendo kasi wa mwanga unaweza kuusimamisha muda. Kinadharia, ukiweza kupita mwendo kasi wa mwanga utaanza kurudi nyuma katika muda na kuweza kujiona wewe mwenyewe unavyokuja. Nasema kinadharia kwa sababu katika uhalisia kitu chochote chenye uzito hata mdogo vipi hakiwezi kufikia mwendo kasi wa mwanga.
Kwa sababu kila kinavyozidi kukaribia mwendokasi wa mwanga ndivyo uzito wake unavyozidi kukaribia infinity, na kinazalia kitu chochote chenye uzito kikifikia mwendokasi wa mwanga kitakuwa na uzito usio na mwisho, yaani kitakuwa na uzito maradufu. Kwa nini wale abiria wa ndege ya Pan America walirudi vile vile kama walivyoondoka? Ni kwamba time traveling, kurudi nyuma, kinazalia inawezekana. In fact, kila siku ukipanda gari na kwenda mwendo kasi unapunguza kasi ya muda kupita. Hiyo ni kinazalia. Sasa mpendwa mtazamaji wa HMG, pata picha, umezaliwa na pacha wako hapa duniani. Unaweza kumwacha hapa duniani na wewe ukapanda chombo kinachoenda kasi sana kwenda kwenye nyota za mbali. Ukirudi, kwa sababu muda utakuwa unapita kwa polepole zaidi kwenye chombo hicho kinachoenda kwa kasi, time duration, unaweza kukuta pacha wako kazeeka na ana mvi, wakati wewe bado kijana unaendelea kulabata. Kwa maana hiyo sasa, ndege ilipotoka katika ulimwengu wetu huu na kuingia katika hyperspace ilikuwa inakwenda kwa kasi ya ajabu mno. Ndiyo maana ilipotoka katika hyperspace watu walirudi kama walivyoondoka. Yaani, kwa jibu rahisi ni kwamba kuufikia mwendo kasi wa mwanga ni sawa na kuusimamisha muda kwa hicho kilichoufikia mwendo kasi wa mwanga. Kwa maana hiyo ndege hiyo ilifikia kasi ya mwanga ilipokuwa katika hyperspace. Ndio maana walipotoka katika hyperspace walirudi kama walivyoondoka, maana huko katika time traveling miaka 1000 ni sawa na siku moja tu hapa duniani. Hii ni HMG, usikose katika makala ijayo. Asante sana kwa kuifahamu HMG. Bado tuna sababu bilioni 100 za kukujuza wewe kilicho bora zaidi. Mwambie mwenzio elimu ya darasa ya thamani sana ipo katika HMG. Back to Africa Movement. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.